Fanya tena leo, mmetuma salamu. Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Tundu Lissu, Mheshimiwa Mwenyekiti Taifa Freeman Aikael Mbowe, Kamanda wa Anga, Katibu Mkuu, my friend JJ Mnyika, Makamu wa Rais Mheshimiwa Salim Mwalimu, Mwenyekiti wa Kanda yetu ya Nyasa Peter Msigwa, itifaki imezingatiwa. Naomba niwahakikishie kwamba hii ndio Mbeya na huu ndio mpango mzima. Hakuna hapa kupita bila kupingwa. Kupita bila kupingwa sasa. Kupita bila kupingwa sasa. Pamoja. Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Rais Lissu, hii ndio Mbeya, hawa ndio watu. Hizi ni kura, haya sio mawe. Mbeya tuko imara leo kuliko jana. Pamoja na kutuzuia mikutano kwa miaka 5, Mwana Mbeya nyinyi ni mashahidi. Katika miaka 5 mbunge wenu amepiga mikutano miwili tu, lakini nyomi leo ndio hili ndugu zangu. Tunaenda kushinda ubunge, tunaenda kushinda halmashauri na tunaenda kushinda urais. Mheshimiwa Rais, nikuhakikishie kura za urais Mbeya ziko intact toka mwaka 2010. Wewe unakuja kutuongezea, lakini sisi hapa toka 2010 kura za urais ziko pale pale. Tuliwapiga 2010, tukawapiga 2015 kwenye urais, tunaenda kuwapiga Oktoba 28 kwenye urais, ubunge na halmashauri. Ndugu zangu, kusema kwamba eti ukichagua wabunge wa upinzani hakuna maendeleo. Mbeya kuna maendeleo katika miaka 10 ya Chadema kuliko miaka 40 ya CCM huko nyuma na mitano ya NCCR Mageuzi. Tumeingia jimbo hili, muda hautoshi. Kuanzia kesho, nilikuwa nasubiri president aje ili tulianzishe. Naomba nivizie hapa kuzindua kampeni. Tumezindua kampeni wana Mbeya, Mbeya mjini. Kuanzia kesho niko Uyole, mtaenda Iyela, mtaenda Iyunga, mtaenda Iziwa, mtaenda Itagano, mtaa kwa mtaa, kata kwa kata, kuhakikisha kwamba jimbo hili linabaki Chadema na ndugu zangu.
Ndugu zangu wa Mbeya, leo kule Dodoma wagombea wetu 10 waliokuwa wanafuatilia haki yao ya kupata uteuzi wamekwenda tume kudai matokeo ya rufaa zao. Hawa 10 eti wamekamatwa na jeshi la polisi, wanafunguliwa mashtaka ya kuandamana bila kibali. Hawa ni pamoja na mgombea wetu Haule James kutoka Ludewa, Amina Kanyama kutoka Bahi, Monica Nsaro kutoka Nzega Vijijini, Modestas Chitemi kutoka Kilombero, Salvatore Kisege kutoka Kilosa Kati, Aden Mayala kutoka Songea, Gabriel Moshi huyu ni diwani, Joyce Musa diwani, Sulemani Mbaruku diwani na David Mkumba diwani. Haya ndiyo mambo ya maudhi. Ndugu zangu wa Mbeya, mwaka 2015 wakati wa uchaguzi wa Kikwete kumaliza muda wake, ni jimbo moja tu la Nanyamba kule Mtwara lilipita bila kupigwa. Leo utawala wa Magufuli wanaogopa kura, wanakazana kuengua wabunge wa Chadema ambaye haijafanya mazoezi kwa miaka 5. Woga ni kazi gani? Tunataka jeshi la polisi Dodoma liwaachie huru haraka sana wagombea wetu wote waliowakamata Dodoma leo, na haki ipate kuendelea kutendeka. Wasitake kutuingiza katika siasa za visasi. Ndugu zangu madiwani wa Mbeya, hizo kata zinazosemekana wanataka kuangua madiwani wetu, ninyi watu wa Mbeya, ninyi wanaume na wanawake wa Mbeya, tusikubali. Hakuna kurejesha madiwani wetu, hakuna kuelewana katika hizo kata. Sawa sawa. Wangapi wanasema ni ndio hivyo? Nyosha vidole juu. Nimalizie na jeshi na vyombo vyetu vya ulinzi.
Mbeya. Nimalizie kwa salamu zangu, salamu za chama kwenda kwenye vyombo vyetu vya ulinzi na usalama. Hapa nazungumza jeshi la wananchi, nazungumza jeshi la polisi, usalama wa taifa na vyombo vyetu vingine vyote vya ulinzi na usalama. Moja, amani mnayoiona nchi hii leo sio kwa sababu ya silaha zenu, ni kwa sababu ya unyenyekevu wa vyama vya upinzani hususan Chadema kuwa wavumilivu. Tukiwapa nafasi mrekebishe makosa yenu katika kusimamia haki ya nchi yetu. Peoples, umma wa Tanzania kwa mamilioni yake wanataka uchaguzi uwe huru na uwe wa haki. Vyombo vyetu vya usalama, polisi wetu, usalama wetu, jeshi letu la wananchi, angalieni mamia na maelfu ya wananchi hawa wanaitafuta haki, wala hawatafuti fujo. Wapeni nafasi ya nchi hii kumaliza uchaguzi huu kwa haki. Mkikipendelea Chama cha Mapinduzi tukaona kwamba hakuna haki kwenye nchi hii, hiyo amani wanayohubiri haitakuwepo. Na napenda kuambia vyombo vyetu vya ulinzi na usalama, serikali ya Chadema itakayotengenezwa na Mheshimiwa Rais wetu haina mahali itakwenda kukodisha askari. Askari polisi ni hawa hawa, wanajeshi wetu ni hawa, polisi wetu ni hawa. Msifikiri mtakwenda na CCM. Achaneni na CCM iende kivyake ikafie mbele. Serikali mpya itakuwa ya Chadema, bado tunawahitaji na tunawapenda sana. Uonevu umezidi hapa gerezani Mbeya, kwenye gereza la Rwanda kuna mashehe wetu wa Kiislamu wamewekwa gerezani Dar es Salaam, Arusha, kule Segerea, wengine wako Ukonga na hata hapo Mbeya wapo. Kwa miaka kadhaa wako mahabusu, hawapelekwi mahakamani, kesi zao haziishi. Acheni kuonea mashehe wa Kiislamu maeneo mbalimbali ya nchi yetu Tanzania bara na visiwani. Sisi kama Chadema tunasema tukikamata serikali, wafungwa wengi ambao wako magerezani kwa kuonewa watatolewa magerezani moja kwa moja, wakiwemo mashehe na viongozi wengine ambao ni wanaharakati wamefungwa kwa makosa ya uonevu ikiwemo ugaidi. Mbeya nawashukuru sana, naamini mtatenda haki kubwa katika uchaguzi wa mwaka huu. Naomba kura za kutosha sana kwa Mheshimiwa Tundu Lissu. Tumewaletea chaguo bora kabisa, tukijua kwamba huyu anatosha ndani, anatosha nje, anatosha popote. Sawa sawa. Wabunge wetu ambao wametambulishwa hapa, bado tutarudi tena kuja kupita jimbo kwa jimbo kuwaombea kura wabunge wetu na madiwani. Wananchi wa Mbeya, kila mmoja akasirike, aone uchaguzi wa mwaka huu ni uchaguzi wa kuchagua furaha ama kuendelea kuwa taifa lenye huzuni na hofu.